Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madadika al-jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Kwanza kabisa ni furaha kubwa sana kwa kuwa muda tuliokuwa twaulenga katika msikiti kama hunu na madrasa kama hini, Mwenyezi Mungu ametusahilishia asbab tukaweza kuwahi ule muda wenyewe, hasa kulingana na msongamano wa magari njiani na tutoka mbali Kigamboni na si mbali ila kwa, lakini alhamdulillah musabbibul asbab, mwenye kuzisababisha sababu kufanya kazi, Mungu aliyetuumba amezisahilisha njia tukaweza kufika kwa wakati, alhamdulillah. Pili, kabla ya kuingia katika mada ambayo tutaka kuizungumza nayo ni umuhimu wa elimu, ni kushukuru walimu na kamati andalizi wa msikiti kama hunu na madarasa kama hii ya Imamu Shafi'i kwa kutufungulia mlango na kutupokea na kutukaribisha. Hii ni shukrani tuiregesha, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi awajazi kila la khair. Tatu, ni furaha kubwa kwetu sisi wakati tulipojua kuwa tunaokwenda kuzungumza na wao ni talabatul ilmi, ni wanafunzi ambao wanasoma. Sasa wajua siku zote ukipata rika lako, ukipata mwenzako wewe mwanafunzi na ukapata mwanafunzi mwenzako, ile furaha inakuwa kubwa zaidi. Mimi pia bado mwanafunzi nasoma. Kwa hivyo niliposikia kwamba naenda kuzungumza na wanafunzi wenzangu, hii furaha ikawa kubwa zaidi kwangu mimi. Tukiingia katika mada yetu tunaoilenga kuizungumza, umuhimu wa elimu. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, wanafunzi wenzangu wa madrasa hii ya Alimamu Shafi'i, wakati unapokuwa wapanga mipangilio ya jamii ya miaka 100 inayokuja, basi toa education, toa elimu kwa wale waliokuzunguka. Ikiwa unapanga mipangilio mingine ya mwaka mmoja, ya miaka miwili, ya miaka 10, ya budget sio ya miaka mingapi, lakini ikiwa unapanga budget mipangilio ya miaka 100 inayokuja, basi plant, panda elimu katika jamii yako. Na sisi katika Uislamu, wakati tunapozungumziwa umuhimu wa elimu, tuelewe ya kuwa tuzungumza kitu ambacho ni nyumbani kwake. Elimu katika Uislamu imezungumzwa kwa lugha zote ambazo zitamfanya mwenye kuzisikiliza lugha kama zile aelewe na afahamu umuhimu wa elimu katika maisha yake. Sote tuelewa ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakati alipokuwa hajagonga miaka 40, karibu na kufika miaka 40, akiwa katika ndoa ya mke wake wa kwanza nani?
Sayyida Khadija binti Khuwailid, kulikuwa na sehemu amejitengea nje ya Makka kwenda kufanya ibada katika Jabalun Nur, katika pango la Hira, katika gharu Hira inda Jabalun Nur, jabali refu kule juu kabisa kileleni kulikuwa na pango kule, jabali lenyewe likiitwa Jabalun Nur, lile pango kule juu likiitwa pango la Hira, gharu Hira. Sehemu kama ile aliyokuwa akifanya ibada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wahyi wake wa kwanza alioteremshiwa pale ni kuamrishwa kufanyaje? Kuamrishwa kutafuta elimu, kusoma. Wakati Sayyidina Jibril alipoteremka na aya za kwanza akimwambia iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ukija kwa wanafani ama ukija kwa wasomi wa elimu za balagha na elimu za usul, wa kuambia katika amri iliyotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuamrishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuambiwa iqra, soma. Hii ni fi'li amri ambayo ni mutaaddi, yahitaji fa'il, yahitaji na maf'ul. Iqra ni fi'lu amri, sawa. Anayeamrishwa hapa al-ma'muru ni Sayyidina Muhammad. Kinachosomwa ama kinachotakiwa kisomwe ni kitu gani? Hakikutajwa. Wanasema siku zote kitendwa kazi wakati kitakapokuwa kimeondoshwa, ile hukumu yake yafidisha umum. Wanasema katika kaida zao, hadhful ma'muli tufidu al-umum, kuondosha kitendwa kazi inafidisha kuenea. Iqra ilikuwa iwe iqra kitab Allahi, iqra shar'a Allahi, iqra siyaqata sayara, iqra iqra wa hakadha. Lakini kitendwa kazi cha kusomwa ni kipi? Hakikuzungumzwa pale. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba soma kila kile ambacho chafaa kusomwa chenye umuhimu katika maisha ya dini yako na dunia yako na akhira yako. Wewe usikubali kuwa mjinga, soma, iqra. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, wakati dunia itakapokuwa yawazungumza muhandisin, wana injinia, yafaa Waislamu tuwe kipawa mbele. Wakati dunia ikizungumza wanaopeleka ndege, wanaopeperusha ndege hewani, yatakiwa Waislamu tuwe na kipawa mbele. Wakati dunia ikizungumza sijui madaktari wanaotibu watu ugonjwa sijui wa moyo, wa figo, sijui wa pressure, sijui wa nini, watakiwa Waislamu waweke kipawa mbele. Na makanzu kanzu yetu na mamilemba lemba yetu na vishale shale vyetu na kofia kofia zetu. Hii taswira ya mandhari ilikuja tu kubabaisha akili za watu na kubadilisha masomo kwa lugha nyingine ambayo pengine itakuwa ni ngumu kwetu sisi, pia ni kutufanya katika jumla ya siasa kuturegesha nyuma. Lakini ni masomo ambayo yawezekana kwa lugha hini hini ya Qur'ani ambayo tutasoma, wasomi wetu, wasimamizi wetu, mwafaa mfungue milango haya masomo ambayo tutakiwa tusome, tulioamrishwa na Mola wetu, iqra, soma kile kinachofaa kusomwa, mtuletee vitabu kwa lugha hii tuigawanye katika madrasa hii ya Imam Shafi'i. Huyu kijana akimaliza kuhifadhi Qur'ani, akishamaliza thanawia yake hapa, twajua tumtia hapa hapa Imam Shafi'i, kule kwa nyuma kule kuna kulia, kuna college ya awe muhandis awe engineer. Akitoka pale yeye ni engineer kamili, akitoka pale yeye ni daktari kamili, akitoka pale yeye sijui ni mtu nani kamili. Almuhim katika Uislamu, wakati tunapozungumza umuhimu wa elimu, umuhimu wa elimu ni kusomwa kila kinachofaa kusomwa. Hadhful ma'muli tufidu al-umum. Iqra, soma kila kinachofaa kusomwa. Hii ni sehemu ya kwanza kuthibitisha umuhimu wa elimu katika maisha yetu. Pili, Wakati tunapokuwa tunataka kuthibitisha umuhimu wa elimu katika maisha yetu sisi kama Waislamu, ni tuelewe ya kuwa zamani tunapofanya ibada yoyote, ile ibada huwa haitambuliki mbele ya Allahu Jalla Jalalu. Ile ibada huwa haiwi ni yenye kukubalika ikawa ni yenye kupokelewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ile ibada ukiwa huna ujuzi nao utakontuza. Barakallahu fik. Jazakallahu khair. Swala unapoingia kuswali, iwapo swala huna elimu nayo, inshallah igiza mpaka katika ule uigizaji wako ule uliomuigiza ukamshinda. Wa ibadur rahman, sio? Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa sio? Igiza utakavyoigiza sasa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin. Huwa kamuigiza msomi fulani, igiza utakavyo mpaka ule unayemuigiza ukawa umemshinda, umempita katika kumuigiza kwako. Lakini madamu huna elimu nayo ile swala yako Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Yaani umeigiza wewe, alhamdulillah, katika kuigiza kwako hodari mzuri, lakini hebu tuambie, haya sharti ya swala ni ngapi? Ni zipi? Nguzo za swala ni ngapi? Ni zipi? Swala za faradhi ni ngapi? Ni zipi na zipi? Yaani yenye kuharibu swala lao yatatokea katika swala yako ni yapi? Ukawa ile swala yako huna elimu nayo. Na nazungumza swala ni mfano na utoe, bimaana kila jambo ambalo litakuwa ni tatizo wewe kulijua jambo kama lile na ukawa walifanya katika maisha yako, basi Mwenyezi Mungu huwa hana haja nayo amali kama ile. Na ndio tukaambiwa afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amal hifdhul hal. Katika kitabu gani imezungumzwa hivyo? Barakallahu fik. Katika Ta'limul Muta'allim Tariqa Ta'allum, kilo andikwa na nani? Burhanuddin Az-Zarnuji, Al-Imam Burhanuddin Az-Zarnuji katika Ta'limul Muta'allim akituzungumzia masala kama hayo kwamba afdalul ilm, bora wa elimu ni ilmu al-hal, ni elimu ya ile hali ambayo wewe unaingia. Na amezungumza afdhalia pale, haiji bimaana afdhalia, yaja bimaana alwajib, yani wajibu. Elimu ambayo ina umuhimu zaidi katika maisha yako ni ile elimu ambayo wewe unakuwa katika ile hali. Nikupe mfano, umemaliza kusoma, ushapata kazi yako, utahitaji kitu gani kisha baada hapo? Naam, ushamaliza kusoma, ushapata kazi, wapokea mshahara wako, una nyumba yako, una gari lako, utahitaji kitu gani? Naam, utahitaji mbona mnaogopa? Utahitaji kufanyaje? Utahitaji kuoa, sio? Tayib, ile ndoa ambayo unaenda kuingia wewe ina elimu, ina utaratibu, ina utaratibu. Wewe waoa, watarajia katika ndoa yako upate kitu gani? Naam, upate mtoto, sio? Ama upate watoto. Wale watoto wana utaratibu, wana malezi. Sasa ikiwa hukujua yule mke wakati utakapomuoa umepaswa na yapi, haki zake kwako wewe kama mume ni zipi, haki zako wewe kama mume kwake yeye ni zipi. Lau kutapatikana kizazi kwenu nyinyi, kile kizazi wale watoto muna majukumu gani? Wale watoto watakapokuwa wamekuja katika hii dunia kupitia katika mgongo wako, waliotoka katika mgongo wako kama baba, wakaingia katika kizazi cha mkeo kama mama, wakazaa, mukazaa, tayari mshabadilika majina nyinyi. Baada ya kuwa ni wanandoa mume na mke, mnaitwa baba na Nyinyi ni makhalifa direct, makhalifa mubashar kutoka kwa Mungu. Yani Mungu, nyinyi wale watoto, bimaana wale watoto ili wamfikie Mungu wao lazima wapitie wapi? Wapitie kwa nyinyi. Sasa iwapo wewe hukuwa na elimu ya ndoa, hukuwa na elimu ya ulezi, inakuwa matatizo. Na ndio Al-Imam Ahmad ibn Raslan katika kitabu chake Az-Zubad akisema, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila asiyekuwa na elimu akawa afanya amal, basi amali yake ni yenye kuregeshwa, haikubaliwi. Sehemu yetu ya ngapi? Ya pili. Ruhusa. Sehemu yetu ya tatu ambao nataka nimalizie nayo, wakati tunapozungumza umuhimu wa elimu, tuangalie fadhila zilizozungumzwa na zilizothubutu kuhusu suala zima la elimu, sawa elimu yenyewe, sawa mwenye kuisomesha elimu, sawa mwenye kuisoma elimu. Tizama lugha iliyotumika katika Qur'ani. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Jawabu ni yani, sema, je, wanakuwa sawa, wanalingana wale wanaojua waliosoma elimu na wale ambao hawajui, ambao ni wajinga, hawako katika elimu? Je, wanakuwa sawa tu kama hawa? Jawabu linakuwa la, sio. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepatiwa elimu katika nyinyi, wananyanyuliwa darajat, daraja nyingi sana. Tizama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati ilipokuwa ateremshiwa ayat za kutolewa kiswa cha Nabii Allahi Adam alayhi salam, wakati Mwenyezi Mungu azungumza na malaika. Kuna viumbe bora kuliko malaika? La, ambao ni ibadullahi almukramun, sio ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika ambao la yaakuluna wala yashrabun wala yanamun, ta'amuhum wa sharabuhum at-tasbihu wat-taqdis, chakula chao na kinywaji chao ni kumsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mungu. Hawali, hawanwi, hawalali, kila saa wao ni katika ibada. Attati samau atta wa huqqa laha an ta'atta, ni mbingu imepiga kitunu, imetoa sauti ya kulemewa, na ina haki mbingu kutoa sauti kama hiyo. Ma min mawdhi'i qadamin, hakuna sehemu ya kukanyaga mguu katika mbingu isipokuwa katika sehemu kama ile kuna malaika, aidha qaimun au raki'un au sajidun. Katika mbingu mzima hakuna sehemu ya kuweka mguu wewe ila utapata kuna malaika, ibada yake toka alipoumbwa yeye ni kusimama tu kumtakasa Mungu. Utampata malaika ibada yake toka alipoumbwa yeye ni kumrukuu, ni kumrukuu, ni kurukuu, kumrukia Mungu. Utapata malaika yeye ibada yake toka alipoumbwa na Mungu ni kusujudu tu, kumsujudia nani? Allahu jalla jalaluhu. Katika mbingu zote malaika hawa Mwenyezi Mungu anazungumza na wao, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumweka khalifa katika ardhi. Malaika wakamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kumweka katika mbingu hini mtu ambaye atafanya ufisadi na atamwaga damu katika hii ardhi, katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyoyajua. Akafanya jambo la kwanza kuweza kumfanyia huyo khalifa ambaye atamweka katika ardhi hii, swala lenyewe ni kufanyaje? Ni kumpatia kitu gani? Elimu. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Sayyidina Adam alayhi salam al-asmaa kullaha, majina yote ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akavitoa kwa malaika. Faqala anbiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, haya niambieni. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa hivyo Sayyidina Adam alayhi salam alifadhilishwa kama Adam Abul Bashar, the first person, mtu wa kwanza aliyeumbwa.
Kiumbe cha kwanza aliyeumbwa katika wanadamu ambaye alikuja akatuzaa sote ndio tukaitwa wana wa Adamu ama binadamu, watoto wa Adam. Yeye kitu cha kwanza alofadhilishwa nacho mbele ya malaika ni kupatiwa elimu. Mtizame Bwana Mtume Muhammad anapokuja kumzungumza talibul ilm, mwanafunzi mwenye kutafuta elimu, asema Abu Hamid al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Ghazali, al-Imam Al-Ghazali katika Bidayatul Hidayah, katika jumla ya vitabu vyake alivyoviandika, asema katika hadithi ambazo kama amezitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akisema, wa innal malaikata latadha'u ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna'u, malaika huwa wanakunjua mbawa zao kwa mwenye kuitafuta elimu kwa ajili ya kuridhika kwa yale anayoyafanya. Tutasoma hadithi sote, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kupita njia, yaltamisu fiha ilman, akawa anakusudia elimu katika ile njia anayoipita, sahala Allahu lahu, mtu kama yule Mwenyezi Mungu humsahilishia, humfanyia wepesi sahali. Kitu gani? Tariqan ila aljanna, humsahilishia akamfanyia wepesi njia ya kwenda wapi? Ya kwenda peponi. Bimaana wewe uko hapa sahihi, unasikia tabu, pengine msukumo wa wazazi wako, msukumo wa kaka yako, msukumo wa mlezi wako, amekuleta bana, amekuja akakutia boarding ya Imamu Shafi'i hapa Dar es Salaam, ama akakutoa nyumbani, nenda madrasa ukasome. Kwa pengine wasikia dhiki, lakini huelewi. Lau saa hii wewe waelewa hii njia ambayo umeishika, barabara ambayo umeishika, ya kwamba mimi hapa Mungu ndiye anayenisahilishia njia ya kwenda peponi, basi utakataa masaa ambayo umewekewa ya masomo. Utasema mwalimu, haya masaa ni kidogo, naomba utuongezee ya masaa. Kwa sababu wewe ikiwa umesahilishiwa na Mungu njia ya kwenda peponi kwa sababu ya hii njia ambayo umefuata, utaikataa kweli? Hauwezi kuikataa. Kwa hivyo umuhimu wa elimu ni mkubwa sana. Umuhimu wa elimu hauwezi kuzungumzika kwa dakika chache mbili ukamalizika, na wala hatufai kuchukua muda mrefu kuzungumza umuhimu wa elimu. Ni kwamba hakuna lolote lenye kuwa katika maisha ya binadamu ikiwa hana elimu. Lolote haliwezi kuwa katika maisha ya mwanadamu iwapo hana elimu nalo jambo kama lile. Muhimu hapa la msingi ambalo naomba nimalizie nalo hilo, na ndio tufunge muhadhara wetu kwa kutoa nafasi ya masala tuulizane. Umuhimu mkubwa hapa ni mwenye kusomesha. Nasaha itatutanganya sisi ambao pengine tutakuwa tuko katika kusomesha, na mwenye kusomeshwa mwanafunzi pia itawatanganya nyinyi nasaha hii. Kinachozingatiwa hapa ni nia yetu katika kusomesha na katika kufanyaje, kusoma. Wakati mwenye kukusomesha elimu nia yake si mzuri, basi athari ya mafundisho yake anayoyatoa kwako wewe yanakuwa ni kidogo sana, na kwingi ni kukosekana athari yake na ni faida yake. Anaweza akakusomesha fani zote tena akawa hodari katika kusomesha, lakini ilipokuwa nia yake si mzuri, ni nia ya kutarajia mshahara tu, mimi nafanya ni kazi hii nipate mshahara wangu mwisho wa mwezi, si nia ya kwamba mimi nafanya hili hata hawa jamaa wakanilipa shilingi ngapi hailipi hii kazi ninayoifanya. Mimi naifanya hii kwa ajili ya Mungu, kutaka radhi za Mungu, na huyu kijana atoke katika ujinga, amjue Mola wake na ajue maisha yake, asiwe mjinga katika maisha yake. Yaani nia zake zikawa ni mzuri, basi athari yake inakuwa ni mzuri kwa yule mwenye kupokea. Na wewe mwenye kupokea, mwenye kusoma ile elimu, wakati nia yako ni upate ile elimu, upate kujifakhiri na kujinaki, na wewe na mimi siku moja nitakuja kukaa kwenye kiti kama kile pia nipate kuwa hodari wa kuzungumza, nizungumze vitu ambavyo masifa, nitoe vitu watu wapate. Yaani nia yako wewe ni riaan, sum'atan, ijaban, wataka kujionyesha, wataka kujisikia, wataka watu wakujue. Jamu hutami dunia, Nia yako ikawa ni kukusanya takataka za kidunia, basi elewa mwalimu wako kwako wewe ni kama mfano wa bai'i saifi liqati'i tariq, ni kama yule ambaye anauza silaha kumuuzia yule anayeotea watu njiani kutaka kuwaua. Sio mnamuhitaji shifta ama jambazi ama gaidi ama tumuhitaji ha? Mpiga rodi, panya rodi, panya rodi, mwito utakavyo kumwita. Sasa mwalimu wako huwa ni mfano wa mtu ambaye anamuuzia panya rodi silaha ya kumsaidia katika upanya rodi wake. Kwa hivyo sisi nia zetu kama wanafunzi wenzangu, naomba hapa hii muhimu sana munisikilize. Huyo alilala huko muamshe kabisa. Yaani kuanzia saa hii wewe kama wewe, ile faslu ambayo wewe uko ndani yake, haijalishi wewe uko katika faslu awal ibtidai, uwe thani thanawi, uwe katika klasi chochote, faslu yote utakayokuwa nayo, kuanzia saa hii muda huu, na iwapo hili lilipatikana toka mwanzo ni bora zaidi, lakini ikiwa halikupatikana kuanzia saa hii, huyu anayetizama moyo wako, kwa kuwa wewe uko wapi? Uko katika masomo. Anapotizama moyo wako, nia yako ni ipi? Basi rekebisha kuanzia sasa. Nachukua suala la ajabu, iwapo nia yako katika kusoma kwako ni kuitangaza dini ya Mungu katika maisha yako, basi ile nia yako itakutanganya wewe mwenyewe peke yako. Ukishamaliza kusoma, wewe utapata katika maisha yako unaweza kujirekebisha katika mambo ya dini, kwa sababu nia yako ulipokuwa wasoma ni upate marekebisho katika maisha yako. Iwapo nia yako kuanzia sasa, mimi nasoma, nikimaliza kusoma nipate kuihuisha na kuirekebisha dini yangu mimi ya Mungu katika maisha yangu na katika maisha ya watakaokuwa chini ya ulezi wangu. Kwa hivyo mke ama wake utakaowaoa, watoto utakaowazaa hawatakushinda katika. Kwa nini wajua? Kwa sababu nia yako uliposoma wewe uweze kujitawala wewe kidini, kimafundisho ya dini, na kuwatawala, kuwafundisha wale ambao unawelea. Ikiwa nia yako ni wewe hapa wakati huno yaani ukimaliza kusoma upate kujiongoza wewe na kuwaongoza walioko nyumbani kwako na walioko katika mtaa wako. Siku ukimaliza kusoma, Mwenyezi Mungu atakufungulia asbabu ya kuweza kujirekebisha wewe na walioko nyumbani kwako na waliokuzunguka katika mtaa wako. Alhamdulillah. Yahdikumullahu subhanahu. Iwapo nia yako ni ausa, ni pana zaidi, kwa mimi nasoma hapa, nitakachokisoma inshallah taala Mwenyezi Mungu mimi natia nia kuanzia leo niwe dai, niweze kulingania nafsi yangu na watu wangu wa nyumbani. Alhamdulillah. Na watu wangu wa nyumbani na walionizunguka katika mtaa wangu na mji wangu mzima. Basi jiji la Dar es Salaam hili wewe utakuwa dai, asbabu zitakuwa zaja zatokezea hata huzijui. Kwa nini? Kwa sababu nia yako ulipokuwa mwanafunzi toka fasulu awal ulitia nia kama hiyo. Nia yangu mimi nataka nikimaliza kusoma niwe dai, naweze kuilingania dini ya Mwenyezi Mungu dunia mzima. Ghairi maaqul, pengine babako wewe kulipa katika Imamu Shafi'i fees zake, malipo ada ya kulipa hizi matatizo. Vipi mimi nitaweza kuwa dai ulimwengu mzima baada ya kusoma Sheikh? Mwenyezi Mungu akitizama nia yako, niyatuka matiyatuk, nia yako ndicho kipando chako. Kipando chako vile utakavyokitengeza kikawa kikubwa ndivyo kitakavyokufikisha masafa ya mbali. Tia nia sasa hivi wewe, nia yako baada ya kusoma wataka uwe mtu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe baada ya kumaliza kusoma utaona pa anakuletea mabadiliko tu, mpaka ukifika katika lile jambo sema wallahi angalia Mungu Sheikh, mimi nilitia nia wakati nilipokuwa mwanafunzi niwe nitakuwa dai mpaka sehemu za magharibi huko Amerika, sehemu za India, sehemu za China. Angalia Mungu kanifikisha bwana, nalingania mpaka huko, kwa sababu nia yako ilikuwa ni mzuri. Wa illa nia yako ikiwa ni kukusanya hutami dunia, takataka za dunia, kwa maana mimi ni msomi, kila atakayeniona katika matajiri wanipende, ni aliko sehemu kubwa kubwa nipate shuhura, itakuwa wewe umeifinya ile nia yako.
Na umejidhulumu katika maisha yako katika mambo ya kidunia ambayo la yusminu wala yughni min juu. Kwa hivyo kwanza tuelewe kwamba elimu ni jambo ambalo ni muhimu kushinda jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Pili ni turekebishe nia zetu katika elimu kama hii ni ambayo twaisomesha ama tunaisoma. Kwa muda huu mchache ambao nimeuzungumza, tumemaliza kusali saa ngapi? Saa 10:15 tumemaliza kusali. Sasa hii saa 11 kasorobo. Nadhani muda huu umetosha kwa haya ndio yazungumza, lakini natoa nafasi ya masala. Tuko na swala lolote tuweze kuulizana. Madrasa inaitwaje madrasa yenu? Naam? Wewe unasoma madrasa gani? Ha? Naam? Sisikii. Nasoma?
Soma Ilala Islamic.
Ilala Islamic. Ndio jina la madrasa? Ndio jina la shule? Msikiti unaitwaje? Naam? Masjid Shafi. Na upande huu hivyo hivyo. Naam? Ilala Islamic. Wewe ushamaliza? Bado hujamaliza? Kwa fasula ngapi? Kwa darasa la ngapi? Naam?
Nasoma madrasa.
Kwa sababu madrasa? Ndio darasa la ngapi madrasa? Naam? Sisikii. Darasa la pili. Mashaallah. Fanya bidii baba. Turekebishe nia zetu inshallah taala, Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Sheikh Ahmad, kuna lolote? Tufunge.
Amri yako.
Imam, ruhusa. Haya. Naamini kwamba
Wamekuwa hawana swali hapa.
hakuna swali la sema.
Nyote mna swali? Eh? Yaani wanafunzi wote hapa hakuna swali?
Ni kwamba somo umelielewa.
Eh? Au hawakuelewa kabisa?
Ni kwamba somo limeeleweka ama halikueleweka kabisa.
Ngoja niwaulize mimi basi. Mimi nawauliza mimi basi. Niwaulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka mingapi? Eh? Sema jamaa kusikie bwana. 40.
Miaka 40.
Kisha baada ya kupewa utume aya yake ya kwanza alishushiwa gani? Ikra. Baada ya kuambiwa ikra mpaka watu wakaswali ilichukua miaka mingapi? Lakini najua hayo mlikuwa myajibu haraka haraka. Na mimi nilikuwa nawazunguka, nataka hapo tuanze hapo sasa. Sema nijibu haraka haraka. Sasa nijibuni ile. Baada ya kuambiwa ikra, kutoka ikra mpaka akaambiwa haya bwana nataka swali, miaka mingapi? Eh? Mbona mwasema chini ya meza? Kama mko baharini mmepiga mbizi. Mauliza hivi, mmeniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka 40. Sawa. Halafu aya ya kwanza aliyoshushiwa mkasema ikra. Sawa. Baada ya kushushiwa ile aya mpaka kuja kupewa sasa bwana swalini, tukapewa amri ya kuswali, miaka mingapi?
Alipotoka kwenye hija ya pili.
Eh?
Alipotoka kwenye hija ya pili.
Alipinduka kwenye hija ya pili?
Alipotoka.
Alipotoka hija ya pili. Kwani mtume amefanya hija ngapi? Eh? Naye atanijibu? Naam. Miaka 50. Ndio watu yani baada ya miaka 50 baada ya kuanza kupewa ikra ndio watu wakaanza kuswali. Kwani yeye alikaa katika utume miaka mingapi? Natoa 10,000 mimi atakayenijibu kutoka alipopewa ikra mpaka akaambiwa watu waswali miaka mingapi? Tena naitoa kabisa. Na mkishindwa mtanichangia 500 500.
Alo, itabidi nimuulize Athman Zuberi hapa afanya shughuli gani? Yaani watoto hapa kama 50 wamefika au 100, alafu nyote hamjui kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ikra mpaka akaambiwa haya kaswali, akapewa zile swali, miaka mingapi? Naam, naam. Mimi sijakuuliza baada ya hija wala baada ya, nimekuuliza hivi, kutoka alipopewa ile aya ya ikra mpaka alipoambiwa akaswali, akapewa swala kule kwenye Isra na Miraji, miaka mingapi? Eh? Hamna kitu hapa Sheikh, narudisha 10,000 yangu. Eh? Naam? Haukufika mwaka. Barakallahu lak. Basi jamani, yaliyosemwa mmeyasikia, na hii ndio umuhimu wa elimu. Yaani hapa mjue kwamba ule umuhimu wa elimu mliokuwa mkiambiwa nyi hamna. Haya, sasa nawauliza swali dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka miaka mingapi kabla ya kwenda Madina baada ya kupewa utume? Naam, miaka 13 aliishi Maka, na Madina miaka 10, 23. Kwa hiyo swala alipewa akiwa wapi? Maka au Madina? Wewe si waswali? Yaani hata sera ya swala pia huna. Sheikh, darasa inabidi ulianzishe upya Sheikh. Watu hawajui hata
Lakini ule kijana afahamu mpate 10,000 zake.
yupi?
Huyo kujibu miaka 13 Maka sio?
Hajajibu swali langu.
Na miaka 10 wapi? Na swala kafaradhi wapi? Maka.
Lakini hajajibu baada ya muda gani.
Masala matatu mfululizo amekujibu kijana mmoja peke yake.
Kwa hiyo wapendelea tumpe. Haya bwana, Sheikh asema ukweli.
Wajua nimemuibia kujibu kwa sababu nafanya mpango umpatie tupate kugawanya mimi na yeye. Halo kaka. So wajua umefanya vipi? Ha? Ha? Hakuna jazakallahu khairan.
Tugawanye.
Nimefanya vipi? Alipokuwa ameelekea huko? Alipomelekea huko anakuuliza nimefanya vipi? Ha? Mmekuibia siri sio? Mmefanya hivi. Sasa kwa hivyo mmefanya mpango.
Sasa Sheikh, dakika 5 wape sera ya niliyouliza. Swali limewashinda hapo.
Kwa kifupi, Sayyidina Rasulullah Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa tarehe fupi alizaliwa katika mji wa Makka katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, ukipenda mwezi wa 3 katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza ikiwa ni Muharram, mwezi wa pili ikiwa ni Safar, mwezi wa tatu ikiwa ni Rabiul Awwal. Kwa hivyo nasema Mtume Muhammad kazaliwa tarehe 12 mwezi wa 3 katika kalenda ya Kiislamu katika mji wa Makka, katika mtaa unaojulikana Suqul Lail. Aliyemzaa ni mwanamke anayeitwa Sayyida Amina binti Wahab. Babake alikuwa kashafariki akizaliwa ni yatima, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Akaleleka katika mji wa Makka mpaka alipogonga miaka 40, akapatiwa nini? Utumi. Akaishi katika mji wa Makka kwa muda wa miaka 13. Alifaradhiwa sala akiwa ndani ya mji wa Makka. Baada ya kurudi kutoka Taif, akapelekwa safari ya Isra na Miraj. Aliporudi kutoka Miraj akafaradhiwa nini? Akaja na nini? Na swala kabisa. Akaishi katika mji wa Makka kwa da'wa kama hiyo kwa muda wa miaka 13 ndani ya mji wa Makka. Kwa hivyo 40 ongeza 13 ni ngapi? 53. Aliondoka Makka akiwa na umri wa miaka 53 katika umri wake, na aliondoka Makka akiwa na utumi kwa muda wa miaka 13. Akafika katika mji wa Madina akianza miaka 53 kuendelea mpaka kufika miaka 63. Bimaana katika mji wa Madina alitekeleza utumi wake kwa muda wa miaka 10. Miaka yake yote ilikuwa ni 63. Nafikiri imetosha Said Ahmad.
Naam.
Tutie dua tukapumzike.
Haya, bismillah.
Na imani kwamba wanafunzi ni watu bora. Naam. Utanipa 10,000? Swala lake hata mimi jibu silijui, wewe nimelikwepa kiujanja. Ale swala lake mpaka tuangalie tarehe, asema swala alifaradhiwa akiwa
Mwaka mmoja kabla ya kwenda Madina. Naam.
swala lilikuwa ni
Alifaradhiwa swala lini?
lini? Mwaka mmoja kabla ya kwenda Madina. Naam? Sisikii. Mwaka wa 12 baada ya kupatwa utume. Tumesema aliishi miaka 13, sio? Kwa hivyo kabla ya mwaka mmoja kwenda Madina, bimaana mwaka wa 12 katika utume wake ndio kafaradhiwa nini? Kafaradhiwa swala. Mimi nina imani wanafunzi ni watu bora ambao wamefunikwa na mbawa za malaika, na Mwenyezi Mungu yuko radhi na nyinyi kwa haya mnayoyafanya kwa kikao cha kutafuta elimu. Wasia wangu ni tusome na tutakase nia zetu katika masomo, na tusiangalie vitu vikubwa kutaka kuvisoma vitu vya umaarufu. Kuna basics, misingi, fardhi za swala, nguzo za swala, kama historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kujua mambo kama haya ni umuhimu ambao wewe mwenyewe yatakuguide, yatakulinda katika maisha yako. Ninachokiomba tusome wal asri lilafi quraish na qul a'udhu birabbil falaq, kwa nia Mwenyezi Mungu amimine nuru ya ilmu katika nyoyo zetu na atuwezeshe kwa haya tunayoyasoma tuweze kuyatabikisha katika maisha yetu. Waliotuleta wazee wetu hapa kuweza kusoma, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliokuwa ni sababu ya sisi kuweza kufika sehemu kama hizi, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, aghufirie dhambi zao, awarahamu katika maisha yao ya duniani na ya akhira na ya barzakh.
Alafu bwana, sijakasahau bwana, salamu ni dawa.
Naam.
Mwalimu wao hawa ndio kiongozi wa msikiti huu niliotumwomba aje hapa.
Naam. Naam.
Kwa nazungumza naye nasema, aliniambia mwambie shekhe mimi nauguliwa, ndio maana siko hapa, yuko Muhimbili, mke wake yuko huko ni kwa hiyo akasema msinisahau kwenye dua.
Maskini mgonjwa. Wagonjwa tulionao ambaye ametupatia nafasi ya sisi kufanya muhadhara hapa, ana mkewe ni mgonjwa, na sisi pia wazazi wetu ni wagonjwa, watoto wetu ni wagonjwa, na kuna wagonjwa wengi ambao wametuzunguka, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu awapatie shifa, dawa ya haraka isiyochelewa, na maiti zetu waliotangulia Mwenyezi Mungu awapatie, awakundulie makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Na sisi tulioko nyuma yao Mwenyezi Mungu atupatie mwisho mwema baada ya umri mrefu wa taa na ibada wa kumtumikia yeye, atupatie tauba na shahada, tukirudi kwake yeye tuwe ni katika jumla ya waliopata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutasoma wal asri lilafi quraish na qul a'udhu birabbil falaq, tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Itakuwa jalsa yetu tumemaliza kwa dua. Tumaliza kikao cha jalsa ya ilmu kusoma dua gani? Rabbana Rabbana mfa'na, sio? Haya, tutamalizia kwa hiyo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi quraish ilafihim رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا Muhammad الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة سلم سلاما تاما على سيدنا Muhammad الذي تنحل به العقد تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة
Wasallim salaman tamma
على سيدنا Muhammad الذي تنحل به العقد، تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. ربنا انفعنا بما علمتنا،
وعلمنا alladhi yanfa'una.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء قيام علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر رسل أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.